Kiukweli huyo mwanamke ameamua tu kuzungumza, lakini yeye ndiye aliyeniuzia hiyo kampuni. Na mimi baada ya kuchunguza ndipo nilipotambua kwamba karatasi alizonipatia ni karatasi ambazo ni feki. Niliamua kumfungulia mashtaka mimi mwenyewe. Sasa nawezaje kumfungulia mtu mashtaka na kisha kumbe mimi ni muhusika? Unaweza kufanya kitu cha namna hiyo kweli? Afande, hata wewe unaweza kufikiria pia. Na hayo anayosema huyo mwanamke, mimi hakuna mahali nilipohusika. Alete ushahidi, mimi niko tayari kuweza kulitumikia jeshi la polisi na kuweza kukaa magereza kama nimefanya makosa.
Mr. Luigi, bado tunaendelea na uchunguzi na suala hilo litakapokamilika tutakupatia taarifa. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tungependa kufahamu zaidi. Kuna suala la madawa ya kulevya ambalo unahusishwa nalo, na sio mtu mmoja au watu wawili wamekuja hapa na kuleta taarifa. Kuna kontena ambazo zimekamatwa na madawa ya kulevya na zinasemekana kwamba ni kontena zako. Una kipi cha kujitetea? Tumekupatia nafasi ili kueleza mahakama ukweli, ili tujue ni namna gani ambavyo tunaweza kukupatia adhabu.
Mimi nadhani nyinyi muendelee kuchunguza, na iwapo mtapata kithibitisho chochote, mimi huwa nataka vitu viende kwa vithibitisho. Niko tayari kutumikia makosa yangu, na uhakika kabisa hayo makontena yakuwa ya kwangu. Kwa nini watu wahisi kwamba hayo makontena ni ya kwangu? Ni kwa sababu Luigi ni mfanyabiashara mkubwa na ana watu ambao wanataka wamuone Luigi chini ili kampuni zao ziweze kuendelea. Hatuwezi kukaa kwa kusikia. Nyinyi ni chombo ambacho tunakiamini sana. Naamini mtafanya upelelezi wenu na kuukamilisha.
Bwana Luigi, kwa sasa kutokana na mashtaka ambayo uko nayo hauruhusiwi kutoka nje ya nchi wala nje ya mkoa. Lakini pia tukikuhitaji muda na wakati wote tunataka kuzungumza nawe. Na uchunguzi wetu utakapokamilika basi tutakupatia taarifa kile ambacho kinachoendelea. Lakini tafadhali tutaomba uweze kushirikiana na jeshi la polisi ili kuweza kufanya uchunguzi wetu kuweza kwenda smooth. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa afande, na wala usijali. Mimi Luigi niko kwa ajili ya kujenga taifa langu, na nakuhakikishia nitashirikiana na nyinyi mpaka hao wahalifu waweze kukamatwa. Hakuna mahali popote nitakapokwenda. Luigi, ninachotaka ni kuona taifa langu likiwa linaendelea bila kuwa na mambo ya ajabu ajabu.
Mwanangu, usiwape nafasi ya kuweza kukufukuza pale nyumbani. Kwa sasa hivi hauna mahali popote pa kwenda. Ukiwapa nafasi wakakufukuza, maana yake utaishia huko barabarani. Kwa sasa hivi mama yako sipo na wewe, inabidi uwe jasiri. Sijui ni lini nitatoka hapa. Kiukweli sioni hata dalili, kwa sababu kesi zote ni kama waliniweka mimi katikati, sio Luigi, sio Meshaki na sio wengineo. Ni kama walijua njia ya kuweza kunitumia mimi.
Nitafanya nini mama? Kumbuka wale wako wengi na mimi niko mwenyewe. Hivi mama, unajua kwamba yule dada yake na kadada Abi ananiambia kwamba nikafute kesi ya Davis, eti nilimsingizia Davis, na iwapo sitofuta basi pale nyumbani nisiweze kurejea. Mama, sijui ni kitu gani cha kuweza kufanya. Unajua, angalau ungekuwepo pale nyumbani tungeweza kupigana nao, lakini kwa sasa niko peke yangu mama. Hebu nishauri nifanye nini? Na nikienda kufuta kesi tutaonekana sisi tulikuwa ni waongo.
Nisikilize kwa makini, Ngiarania, unanisikia we mtoto? Hakuna haja ya kwenda kufuta kesi. Utakapofuta kesi tutaonekana kabisa swala hili tulilitunga. Mwanangu, unataka mama yako niendelee kukandamizwa huku gerezani? Usiwasikilize hao. Utasimama na msimamo wako kwamba ulibakwa na Davis na hakuna kitu chochote kitakachotokea katika maisha yako. Nimekwambia, jua kujisimamia. Hawa watu watakupeleka vile wanavyotaka wao.
Kwa kweli mama, mimi natumaini kwamba mambo yataenda vizuri na utatoka huku magereza, kwa sababu mama, mimi siwezi, wale watu yani wananizidi nguvu mama, yani sijui hata nisemeje, sina amani mama. Naona muda na wakati wote wanaweza wakafanya hata kitu kibaya juu yangu mama. Yani mimi ni kama tu niko kama ndege ambaye anaishi juu ya mti, sina mtu yoyote wa kuweza kunitetea. Naelewa mama, unataka nipigane vita hii, naelewa mama, unataka niwe jasiri, lakini ujasiri mama sina.
Sharon, unachotakiwa kujua katika hii dunia utakutana na mambo magumu kuliko hayo ambayo umekutana nayo. Mwanangu, unatakiwa kuwa jasiri. Hii dunia haitaki watu wanaolialia ovyo, kwa sababu watu wataendelea kukuonea. Unatakiwa uamke, upambazuke mwanangu, pigana vita vile inavyostahili. Jana ulienda wapi we Maria?
Unaniweka mimi kama mlinzi wako, yaani sipati usingizi kwa sababu yako. Unaenda unakaa huko mpaka usiku wa manane, hakuna taarifa yoyote ya mahali unapoenda wala hujaja na kitu chochote. Unategemea nini wewe? Nikikupiga unaanza kusema kwamba dada nakuonea na kukunyanyasa. Nikikufukuza huna mahali popote pa kwenda. Hebu niambie, ulikuwa wapi jana usiku mpaka ukarudi usiku wa manane na kuja kunigongea kama umeniweka mlinzi wako ndani?
Dada yangu na wewe jamani, yaani unapenda kuwa dramatic. Jana mimi si nilienda kutafuta kazi. Dada, kila wakati unanipigia kelele hapa na kuniambia kwamba mambo yameharibika kazini kwako. Huelewi hata kama kazi itaendelea. Sasa tutakuja kukaa hapa sote tukiwa tunatizamana. Dada, jana mimi nimetembea katika maduka, nimetembea katika mahoteli, nimeandika makaratasi jamani, mimi hata sijawahi kuandika tokea nizaliwe, nikiwa natafuta tu kazi. Dada, hata kushukuru ushukuru.
Hiyo ni kazi gani saa 8 ya usiku kama sio ngumbaru? Yaani unanifanya mimi kama mjinga. Mtu anatafuta kazi saa 8 za usiku. Ni ofisi gani zinazofunguliwa saa 8 za usiku? Ulitembeza makaratasi sana mpaka visigino vikatoboka, si ndivyo unavyotaka kuniambia? Yaani kazini wanichanganye na nyumbani nije unichanganye? Maria, utakapopata tatizo lolote, tambua kwamba mimi sitohusika na wewe. Nitajitenga kama sijawahi kuwa dada yako, na ninaondoka, ninakwenda kazini, nikukose hapa nyumbani.
Ukitafuta kazi watu watakugombeza, ukikaa nyumbani watu watakugombeza. Sijui hata Maria tunatakiwa tufanye kitu gani jamani. Dadangu, hivi unaliona hilo balaa linalokuja? Tuna kodi ya kulipa hapa. Kazi yako imeanguka. Nani ambaye atakaye kusaidia? Si mimi mdogo wako? Dada, hebu acha kufikiria mambo ya yule mume wako. Yule mume wako sote tunajua hamnazo, hamnazo jamani. Ndio maana nikakwambia sisi ya pale kama inawezekana tumchote pesa zake. Lakini dadangu, na wewe ulioni hilo? Yule mwanaume.
Masuala ya Luigi yanaingilia vipi hapa? Wewe tena nisisikie katika akili yako, futa hilo jina la Luigi. Luigi ni wa kwangu na atabaki kuwa wa kwangu.
Ukimtaja huyo Luigi jamani, mtu anavyochanganyikiwa. Luigi mwenyewe kukupenda kupendi dadangu. Unatembea mpaka kisigino kinaenda upande. Mwanaume anayekupenda kweli anaweza kukuacha ukateseka kiasi hicho? Dunia inakuchapa dadangu, kwa sababu hujajua kutumia akili. Mwanamke ni kutumia akili, hisia weka pembeni jamani. Nani atamwambia huyu dadangu? Nimeenda kumuona mwanaume mwenyewe sio kijinaume, sio kitu chochote, kavaa magauni ya hospitali huko. Sijui atakuwa ameshaenda nyumbani. Maana yule mwanaume ana roho ngumu, yani ana majibu ya hovyo. Kukutumia na kutumia, kukutusi anakutusi.
My daughter, leo huendi kazini kwako? Sijakuzoea mida kama hii upo nyumbani mpaka sasa hivi.
Hapana dada, nimeacha kazi. Kiukweli siwezi kwenda kazini.
Umeacha kazi? What happened? Kwa sababu tulikuwa tunakuambia uweze kujiunga na kampuni yetu kwa sababu ni ya kwako, and hukuwahi kunisikiliza. Ulikuwa unapenda kazi ambayo unaenda, labda ulikuwa unapenda kufanywa kama mtumwa na kulipwa ujira mdogo. Sasa nini kimetokea mwanangu? Hebu niambie, baba yako niko hapa. Una shida gani? Hmm? Au ndo unataka sasa ujiunge na kampuni yetu rasmi?
Dada, kiukweli hii ilikuwa ni zaidi ya mshahara ninaoupata. Nilitaka kujifunza kuona watu wengine wanaendeshaje ofisi zao. Nilitaka kujua kama naweza kufanya kazi na watu wengine tofauti na ofisini kwa baba yangu, kwa sababu watu wa ofisi ya baba yangu wananiheshimu kwa sababu wanajua wewe ni baba yangu, na iwapo chochote kitatokea basi tutawafukuza kazi. Kwa hiyo nilitaka kujifunza katika maofisi mengine kabla sijaja kwenye ofisi yetu. Niko tayari dad, kuweza kuchukua nafasi yangu.
That is very nice. Lakini imekuwaje ukaacha kazi kwa ghafla namna hii, huku nipatia taarifa kama unakwenda kuacha kazi? Lakini haidhuru, mimi nitakuandalia kila kitu pale ofisini mwanangu. Nilichokuwa nataka ni mimi nije nikufundishe na kukabidhi kila kitu ili mimi ni retire niweze kukaa nyumbani na kula uzee wangu. Casablanca, you are my only daughter. Naamini kabisa nitakapokukabidhi ofisi utaiendesha vizuri.
Kwani kuna ubaya baba mimi nikiacha tu kazi hivyo na kuja kwenye ofisi yetu?
Hata hivyo ulikuwa unanisubiria. Lakini baba, nilikuwa na kitu kingine ambacho ningependa kuzungumza na wewe. Ndugu yetu Kashata, mtoto wa dada yako, nilikuwa nafanya naye kazi, na kwa kweli ukiangalia pale kwenye kampuni, kama unavyojua, mshahara ulikuwa ni mdogo. Luigi analipa pesa ndogo sana. Naomba baba, tuweze kumtafutia nafasi katika kampuni yetu, aweze kukaa katika kampuni yetu na kufanya kazi. Anafanya kazi vizuri.
Wewe unaweza kuamua kwa sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi. Kwa hiyo wewe utaangalia kulingana na position ambazo zilizopo na kile kipato ambacho tunaingiza, unaweza kumwambia akaja na kuanza kujifunza kazi taratibu taratibu. Nimefurahi sana. Welcome back home, my daughter.
Dad, mimi nakushukuru sana. Nikuache uende kazini, lakini kabla hujaondoka, nakushukuru pia kwa kuto kumwambia Luigi ukweli kwamba mimi ni mtoto wako. Najua kungekuwa na favoritism, wangeweza kunijali mimi zaidi kuliko wengine, lakini kutokana na kufichwa kwa siri hiyo, nimeweza kuexperience kama wengine wanavyo experience vile vinavyotokea ofisini. Babangu, nakushukuru sana zaidi ya sana, na pole kama kuna mahali ambapo nilikukwaza. Mimi nitake uende kazini, ujijali. Ninakupenda.
You are welcome, my daughter. Come here. Come, stand up.
Thank you so much, Dad.
Unaona baba, nilichokuwa nakwambia, sasa umewekewa zuio, huwezi kufanya kazi zako kwa uhuru. Yote haya ni kwa sababu gani? Ulikuwa unashirikiana na yule mwanamke Prudi. Unajua ni kwa sababu gani nilikuwa simtaki? Ni kwa sababu ya haya yanayokutokea sasa hivi. Baba, usipoangalia utaenda gerezani kama yule mwanamke alivyoenda gerezani. Kama kuna kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba wewe ulishirikiana na Prudi katika kumuua mume wake na huyo mke mwenzie, baba, kumbuka hii itakuwa ni nafasi yako ya kwenda gerezani. Lakini pia kama kuna mtu aliona ukiwa unatengeneza hizo hati ambazo sio hati halali, kumbuka bado pia utaenda gerezani.
Mwanangu, mimi sio mjinga hivyo. Hakuna kitu chochote ambacho kinachoonyesha kwamba mimi ni mshirika moja kwa moja na Prudi. Yes, nilikuwa natumia akili yangu wakati nikiwa nafanya mambo yote hayo, lakini sio mimi, ni tamaa za huyo mwanamke. Sasa mimi ningefanyaje? Mwanangu, unafikiri bila ya kufanya hizo kazi chafu mimi ningekuwa na ofisi ambayo inafanya vizuri kama hivi? No, mimi nimekuwa mwanasheria kwa miaka mingi, najua kucheza na akili za watu.
Sio kwa kudhulumu dada, sio kwa kufanya watu wengine upoteze uhai wao ndipo uweze kutajirika ama kunufaika vile unavyotaka. Dada, hao ni maadili ya namna gani katika hii karia yetu ya sheria? Unatumia sheria kwa ajili ya kuwaumiza wanyonge badala ya kuwalinda. Najua baba, labda kuna mambo mawili matatu hayakwenda vizuri, lakini kupaswa kufanya hayo uliyoyafanya yote, kushirikiana na huyo mwanamke kuweza kufanya vitendo vya kihalifu.
Sijazulumu cha mtu sana, nimekueleza ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika maisha yangu. Sikukaa hapa kuweza kukuambia ili uweze kunijaji. No, wewe ni msichana wangu, ni mtoto wangu. Lazima nikupe kipaumbele ili chochote utakachokisikia kiwe tayari kimeshatoka mdomoni kwa baba yako. Don't judge me kama hujawahi kuvaa viatu ambavyo mimi nilikuwa nimevivaa. Don't. Nadhani tumeelewana sana. Unaweza kutoka sasa ukaniacha mimi nikafikiria vizuri.
Okay, na afadhali ufikirie vizuri, kwa sababu jambo linalokuja litakuwa ni zito zaidi. I was trying to show you ni wapi ulipokosea, lakini it seems like you don't see that. Sorry. Wacha mimi nikuache na nikutakie uwe na siku njema.
Sometimes I wish I had a son. Labda angenielewa zaidi vizuri kuliko unavyonielewa wewe.
Tayari umeshafuta hiyo kesi ama umerejea hapa kama hakuna kitu chochote ambacho mimi na wewe tulizungumza?
Wakati mimi nilipokuwa nafanyiwa hicho kitendo, wewe ulikuwepo? Au nafurahia kwa sababu wewe ni ndugu yako ndio ambaye alinifanyia hicho kitendo? Siwezi kufuta kesi ambayo ya mtu ambaye alinifanyia kitendo kibaya.
Unanijibu nini wewe? Unasema eti huwezi kufuta kesi kwa sababu? Sasa kwa taarifa yako, huku ndani hautoingia. Nenda katafute sehemu nyingine ya kulala. Unawezaje kumshtaki mtu alafu ukarudi katika nyumba yao?
Huku ndani hautoingia. Labda mimi sio Abigail. Kama mama yako amekufundisha ukora, mwambie mimi ni mkora zaidi yake. Hatuwezi kufumba macho tukiona haki ikiwa tu inapelekwa pelekwa kiajabu ajabu.
Kwa nini unapenda kunionea? Hivi ingekuwa ni wewe umefanyiwa kitendo kama hicho, kweli ungekubali kufuta kesi? Unajua ni kiasi gani ambavyo kinavyoharibu akili? Abi, mimi sitaki ugomvi na nyinyi. Mimi nimekuja tu, ninachotaka ni amani. Aliyekuwepo hapa ni baba yangu na alinipokea pindi nilipokuja. Tafadhali, mimi sielewi kuhusiana na makosa aliyofanya mtoto wake. Anapaswa kuweza kuhukumika kwa makosa aliyoyafanya, lakini eti kwa sababu wewe unataka mimi nikafute tu kesi hivyo?
Wewe kinyamkera, nyinyi sasa ndo malaika huku ndani. Hamkoseagi nyinyi, hamjawahi kufanya makosa, ila mna kazi ya kuua watu. Sisi tumekaa tumewanyamazia tu. Nisikilize tena kwa makini sana, hiyo kesi utakwenda kuifuta tena leo hii, na utakaporejea huku ndani utaonyesha kithibitisho cha kesi kufutwa, ndipo tutakupatia mamlaka ya kuweza kukaa huku ndani kama panya katika chumba kimoja. La sivyo hakuna mahali utakapokaa. Nenda kaolewe. Mamako si alikuwa anamtuma Jasmine akapata kuolewa kwa kile kizee. Kile kizee nadhani kitakufaa wewe. Nenda kamwambia mamako kabisa, sitaki kukuona huku ndani. Nadhani umenielewa, na siongei mara mbili. Kitakachofuata ni kichapo ambacho utajuta kuweza kutufahamu. Zingatia kithibitisho, ukirudi urudi nacho hapa. Tembea lia mpaka makamasi. Mjinga mkubwa wewe, unataka kuleta ujinga hapa? Hakuna mtu analea ujinga. Na mamako akitoka huko anakotoka, atafuta mahali pa kukaa, atakuta viberiti vimejaa njiti. Kazi yao kuwachezea kina Jasmine eh? Sasa hivi tuko taifa kubwa. Jasmine, inabidi ule vizuri, upate usingizi wa kutosha, tena ujitunze kweli kweli, matunda, maji, vitu vyote vya muhimu ili mtoto aweze kukua vizuri na awe na afya nzuri. Lakini pia wewe, unajua wewe utakapokuwa mgonjwa, maana yake hata huyo mtoto pia atadhurika. Tafadhali jitahidi kula. Najua unapata kichefuchefu cha hapa na pale, lakini jitahidi. Hizo dawa nilizokupatia zitaweza kukusaidia. Sawa eh?
Kwa kweli daktari, najitahidi vile ninavyoweza. Kiukweli sio rahisi. Wakati mwingine yani sijisikii kabisa kuweza kuweka hata kitu chochote hapa mdomoni, labda vitu vyenye uchachu tu. Daktari, natumai hizi dawa zitanisaidia. Kiukweli siku ngapi hizi, hali yangu imekuwa ni ya tofauti sana, na nashukuru angalau hata Brian ameweza kukutuma ukaja.
Usinishukuru mimi, unatakiwa ushukuru umepata mwanaume ambaye anakujali. Brian anakujali sana. Na kiukweli kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anasisitizia, imebidi niache kazi zangu zote ofisini niweze kukimbilia hapa kuja kukuona. Nilijua uko katika hali mbaya sana, lakini sikujua kama ni hizi dalili za ujauzito za awali. Hichi kipindi utakipita na utaingia katika kipindi ambacho utakuwa hata hizo hali uzisikii. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo, sawa?
Nashukuru Dr. Grace, ubarikiwe sana.
Karibu mdogo wangu, usijali. Wakati wowote unaijua namba yangu, unaweza kunipigia. Sawa? Haya, mimi nikuache, nataka nitoke sasa.
Oh, Dr. Grace, umekuja? Mbona hakuna mtu kaniambia kwamba umekuja dokta, nije nikusalimie na kusema asante sana kwa kuweza kunisaidia mpaka nikapata nguvu hivi nilivyopata. Unajua mtu wa maana sana kwangu Dr. Grace.
Davis, habari ya kwako? Unajua tena dada yako alikuwa anaumwa hapa, nilikuwa nimekuja kumuona. Kwa hiyo hata tujapata kukuongelea, lakini nafurahi kukuona jamani. Umepona na una nguvu kabisa eh?
Lakini pia si bado upo Dr. Grace, si amekuona hapa? Au kakaangu tu anatafuta mtu wa kumlaumu?
Na ningekulaumu kweli. Yaani daktari afike hapa hata jamani hajaniona. Ah, hili linawezekanaje? Dokta, kiukweli mimi nimefurahi sana kukuona. Na ninapokuona najua kabisa Mwenyezi Mungu alikutumia wewe Ili uweze kuja kupambania uhai wangu, na sasa unapambania wa dada yangu. Anaendeleaje huyo?
Anaendelea vizuri, utakaa na kuzungumza naye, kila kitu kiko sawa kabisa. Na mimi hata nilikuwa sio mkaaji sana, ndo nilikuwa natoka.
Haiwezekani bwana. Unaondokaje sasa hivi wala hata tuja kuandalia manjumati? Mimi ndo nilikuwa nataka niingie jikoni pale nikachomechome vidole vyangu kwa ajili yako.
Shukrani sana Davis. Kwa kweli kwa leo nilikuwa na haraka kidogo, kwa sababu hatuwezi kukaa na kupata chochote kitu. Nilikuwa na haraka kule, nimeacha wagonjwa wengi sana wananisubiria. Lakini pia na wasiwasi kama kweli unajua kupika.
Bora umemuuliza daktari, haya ni maajabu jamani. Una bahati sana daktari wangu, mpaka kakangu anataka kukupikia. Sio mchezo.
Mtu kaanza nongwa. Daktari unajionea mwenyewe, mawifi wenye gubu hao. Mtu kaanza nongwa. Yaani mimi nataka nimpikie tu daktari hapo kaanza ku. Daktari, usimjali huyo. Kwanza ni mgonjwa. Huyo mtoto huko tumboni kankole katakuwa kanamfanya anajisikia hivyo anavyojisikia. Twende nikutoe daktari wangu.
Jamani, naungwa tena kakangu. Hapana, mimi nafurahi. Unataka kujifunza mpaka swala la upishi? Ah, mimi nafurahi sana. Kwa kweli, Dr. Grace una bahati sana. Na natamani huwa unakuja kila siku ili nione kakangu akiwa anapika.
Ishiwe vituko bwana, mtu na dadake. Mtanifanya nichelewe ofisini. Hebu mimi nitoke niwaache. Niwatakie muwe na siku njema jamani.
Ishia hapo hapo. Kwa hiyo mimi nilitakuwa nifanye nini? Kwama baba anaumwa, nitakuwa nimbebe mgongoni? William, wewe ndo uko karibu na mzee. Chochote kinachompata ina maana wewe na yeye mnahusika, wahalifu wawili. Eh? Baba kampuni yake inaenda chini, natakiwa nifanyaje? Nikainyanyue au nimiminie maji iweze kustawi kama maua kwenye bustani? Wewe na baba ndio ambaye mmefikisha hiyo kampuni ilipo, na ni kwa sababu ni ya kwenu, hamkuhitaji ushauri wangu wakati mlipokuwa mnaiua. Sasa imeshakufa, mnatakaje ushauri wangu? Mimi sikuelewi kabisa bro. Ina maana huna uchungu kabisa hata na mzee kuweza kuumwa na kulazwa pale hospitali? Sasa hivi mzee ameitwa huko, amekwenda mahakamani, ameshtakiwa kwa kesi ambazo hata yeye hahusiki. Umekaa hapa Brian, umekaa unashangilia baba yako anapata anguko. Wewe ni kijana wa namna gani? Luigi ndiye aliyekukuza ukafika ukaua mpaka hapa ulipofika, ukaanzisha hichi kampuni chako uchwara. Leo unashindwa kumheshimu mtu ambaye amekukuza akakufikisha hapa. Wewe ni mwenda wazimu na kichwa chako sio kizuri. Nenda kafungue hilo fuvu lako, ujaribu kuangalia huko ndani kama una ubongo ama umekaa na chembe chembe za hoho. Eh? Yaani unakuja kuniletea mimi mambo ya upuzi. Baba anaumwa, kwa hiyo mimi nilikuwa daktari au unaniona kwamba mimi ni nesi? Ungeenda wewe, inatosha. Wewe na baba mmeharibu kila kitu, mmefanya vitu vikageuka juu chini. Wakati dadi alivyokuwa anamnyanyasa mama yetu, wewe ulikuwa unatoa sauti eh? Wakati baba amechangia mpaka mama yetu kujiua, wewe ulitoa sauti? You are a very useless man. Tena usiniletee upumbavu hapa. Lakini mama alijiua mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Aliamua mwenyewe kuchukua maamuzi aliyochukua. Brian, mama hayupo. Kwa nini bado una uchungu ndani yako? She is not here. Na baba hakusababisha. Baba ni mwanaume ambaye aliongea maneno ambayo alitaka kuongea na mama yakampelekea yeye akawa vile. Na kama mama alikuwa anaona pendezi na tabia za baba, angeweza kuanzisha maisha yake yeye mwenyewe. You are very stupid. Very, very stupid. Mwanamke aliyekubeba katika tumbo lake miezi 9. Siku mama aliyoenda kukuzaa wewe, ni bora hiyo mimba yako angetoa, kwa sababu wewe ni useless human being. Yule Luigi mpaka afie gerezani, ndipo nitakuwa na furaha na mama yangu atakuwa amelipwa kulingana na kile kilichomtokea. Okay? Nadhani umenielewa. Si associate na nyinyi katika kitu chochote. Wherever happen, let it happen. Tuta celebrate. Kwa nini unaondoka? We are still talking. Brian.
Niwashukuru kwa ule ushirikiano mlionipatia. Asanteni sana. Tuna kila kitu ambacho tunachokitaka kuweza kukitumia katika kesi za hawa watu. Kwa hiyo ni kuwaombe Gaston pamoja na mwenzako mkapate kupumzika. Nawashukuru sana.
Na kuhusiana na vile vyoo ambavyo tumezungumza, mnamuona hata bosi yuko hapa, vyoo viko pale pale. Nendeni mkapate muda na familia yenu, kwa sababu kwa kweli mlikaa mbali na familia zenu kwa hiko kipindi ambacho tulikuwa tunafanya investigation. Sasa imekamilika na kila mtu anaweza kurejea katika majukumu yake. Likizo ninayowapa ni ya mwezi mmoja, alafu baadaye tutakuja kutangaza ni wapi sasa mnapoelekea.
Kiukweli mimi pamoja na mwenzangu hapa tuseme tu tunakushukuru zaidi, kwa sababu kama sio wewe kuweza kutuwezesha sisi kuweza kukamilisha hii investigation, maana yake leo tusingekuwa tumekaa hapa. Na kiukweli mimi niseme tu nimejifunza mambo mengi katika hii investigation. Nimejifunza ni namna gani wahalifu wanaweza kutumia mbinu mbalimbali ili kuweza kujificha katika uhalifu ambao wanaofanya. Kwa hiyo Kadada, sisi tuseme kwamba tumejifunza mengi. Mimi pamoja na Gaston tunasema asante sana. Hata mimi pia nimejifunza mambo mengi sana, na nina imani haya ambayo tumekwenda kuyavumbua yatakuwa ni fundisho kwa watu wengine, kwa sababu tumetumia ustadi wa hali ya juu kuweza kutambua na kuweka kila kitu katika mstari wake. Kadada, wewe ni mtu makini na mtu ambaye unaweza kukomesha mambo mengi katika nchi yetu. Tunashukuru pia kwa kutumia wadhifa uliokuwa nao kuto kupokea rushwa, lakini kusimamia haki iweze kutendeka. Ni kweli kabisa Tobias unachokisema. Kadada ni bosi wetu ambaye ni mfano wa kuigwa. Na mimi nawaahidi vijana wangu, nitawaweka katika nafasi ambazo mlikuwa mkihitaji kwa wakati mrefu, kwa sababu hii kesi bila ya nyinyi nyote watatu isingeweza kuweza kukamilika. Tumeokoa taifa letu kwa kiasi kikubwa. Ni watu wachache ambao wanaweza kupewa rushwa na kuweza kukataa. Most of them they take it na kufanya mambo ambayo sio sahihi katika jamii yetu, lakini nyinyi mmesimamia misingi ya haki.
Asanteni sana. Kwa kweli mimi nimewasikia, na niseme tu bila ya sisi sote hapa hii kazi isingekamilika. Kwa hiyo hapa tulipofikia, mniache mimi niweze kwenda na kesi hii ili niweze kuwafikisha wale watu wote sehemu ambao wanapotakiwa kufikishwa. Haki itaendelea kutendeka na tutaendelea kusimama katika kile tunachokiamini. Na sasa najua watu wengi watakwenda kunifahamu zaidi kutokana na hiki ninachokifanya, kwa sababu hata ndani ya jeshi letu walikuwa hawajui ni nani ambaye anawapa amri ya kuweza kufanya wanayoyafanya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana.
Hatuna wakati wa kupoteza na wewe kijana. Tuna mambo mengi sana kuweza kufikiria kwa sasa, na sio muda wa kupoteza na upumbavu pumbavu wako hapa na binti yangu. Naomba utoke katika hii ofisi kabla sijakasirika, kwa sababu leo unaweza ukanishangaa. Guza hasira mzee wangu, naona una hasira kupindukia, lakini unajiuliza huyu aliyeko mbele yako ni nani? Sijaja kumfuata binti yako mimi. Binti yako ni wa kazi gani? Mtu ambaye hana heshima, anachojali ni mali, utajiri, eh? Ninayeongea hapa ni mmiliki wa kampuni hii.
Mmiliki wa kampuni hii unamjua wewe? Unamjua mmiliki wa kampuni hii kijana? Na hivyo vinywele vyako nitavibandua, nikupige ngumi, nipoteze hayo meno huko mdomoni.
Kabla hujanipiga ngumi mzee wangu, kusanya kila kilichokuwa chako uondoke. Nadhani my dad Mr. Henry ameshakwambia kila kitu.
What did you just say? Wewe ndo kijana wa Mr. Henry? Wakati wote umekuwa nasi hapa, kwa nini hujatuambia kwamba wewe baba yako ni Mr. Henry? Ni nini ambacho kinaendelea? Eh? Eti kijana. Ah, samahani sana. Ina maana Mr. Henry ndo ambaye amekuagiza hapa?
Come on mzee wangu, hatuna muda wa kuongea kama marafiki. We have never been in that situation ya kuwa friends. Achana na hizo habari kabisa, hayo ni mambo ya kitapeli. Nilikuja ofisini kwako kama kijana wa binti yako, Na kwa sababu nilitaka kuingia na kuangalia ni mfumo gani ambao mko nao hapa ofisini, mlinipokea kama vile kijana maskini, simply kwa sababu mke wako alinikuta anafanya kazi garage. Mzee wangu, hebu toka bwana, wacha kunipotezea nyakati.
Huyu kokoriko anafanya nini hapa ndani? Mume wangu, ni nini sasa hiki?
Huyu kijana si tumeshamwambia aondoke? Tuna muda wa kukaa hapa na kuanza kuongea na huyu kijana au tumwitie mapolisi? Mke wangu, unaweza kunyamaza hata dakika moja? Huyu unayemwona hapa ni kijana wa Henry. What? Kijana wa Henry?
Guys, hayo maswali na mishangao mtaenda kujiulizia nje. This office is mine. Sitaki kuwaona popote katika hii kampuni. Nadhani mmenielewa.
Tayari mmeshasikia kwamba kuna bosi mpya wa kampuni ambaye ameingia, naitwa Julia. Sihitaji kuongea maneno mengi sana, lakini mtanielewa kadri siku zinavyokwenda. Lakini kitu kingine ni kwamba sitaki kuja kukufuata kukuambia kwamba ufanye kazi ambayo tayari unajua ni majukumu gani ambayo umepangiwa. Naelewa tabia ya kila mmoja kwa sababu nimeelezwa tabia ya kila mmoja mmoja hapa. Nadhani hamtonisumbua. Mimi ni mwanamke mwenzenu, tena nimepita huko kote ambapo nyinyi mmepita. Luigi hatakuwepo ofisini kwa sasa, nitakuwepo mimi. Ikiwa kuna mtu atakuwa na changamoto ama anapingana nalo, anaweza kuandika barua kwa Luigi akaja kanitoa katika kiti. Tunashukuru tumepata bosi mpya mwanamke, labda anaweza kuelewa matatizo yetu. Sasa kweli ofisi nyoso. Samahani bosi, nilikuwa nataka kuuliza, kuna ile mishahara hatujalipwa, pesa zetu hatujalipwa, tunashindwa hata kuweza kuendeleza mambo yetu huko mtaani, yaani tunakabwa koo kwa kudaiwa madeni. Je, hizo zitaingia lini? Kwa sababu mwezi umeshaisha. Sasa hivi leo ni tarehe kama ngapi? Tunakaribia kufika tarehe 10 jamani. Sikuja hapa nikiwa nimebeba eti gudulia la madeni. Hayo madeni yalikuwepo, na huyo accountant anatakiwa awalipe nyinyi. Sasa mnatakiwa mumpigie kelele accountant, sio mimi bosi mpya ambaye nimeingia katika kiti kukaa. Nimesema kuanzia sasa hivi wakati wa uongozi wangu, kama kutakuwa na changamoto yoyote inaweza kuulizwa, lakini sio madeni ambayo yalipita. Mimi sijabeba madeni, mimi nimekuja kusimamia, kuwanyoosha na kuwaonyesha ni namna gani ya kuweza kwenda. Ni kweli tunatambua kwamba wewe umekuja sasa ni bosi mpya, lakini sasa tutawezaje kuendelea kufanya kazi wakati hatujapewa pesa zetu? Tafadhali bosi, wewe umekuja, inabidi waweze kusahihisha yale ambayo yamepita kabla ya kumleta bosi mpya, kwa sababu hapa tutakuwa tunachanganyana hapo kwenye pesa, yani tunaweza tukapata kichaa. Hii ofisi ikageuka sasa hivi ni kitu kingine kwa sababu ya pesa zetu. Yani tuna mikopo huko kwa sababu ya kukopa pesa kuja hapa. Nimesema tena na nitarejea tena, mimi sikuja kubeba kapu la madeni. Nimekuja hapa ili kuweza kuwaongoza na kuwapeleka mahali ambapo mnatakiwa mpelekwe. Mimi naitwa Julia, alikuwepo hapa anaitwa Luigi. Au mumsubiri HR aweze kuja mweze kumpa malalamishi yenu. Hayo mambo mnayoniambia hapa mimi hayanihusu. Mimi nimekuja kama mgeni. Haya, na wewe nyongea, ulinyosha mkono, ulikuwa unasemaje?
Na mimi nilikuwa natilia tu kamkazo hapo kwenye hiyo madeni, kwa sababu hata mimi pia sijalipwa mshahara, na kwa kweli nimekaa tu kama kazungumkuti, nimetembea sana jamani. Ngonde zinauma. Sasa kama bosi mpya unakuja kabla tujalipwa madeni yetu, tutawezaje kudai kwa bosi mpya? Basi mwache Luigi aweze kuja hapa aweze kutulipa kwanza pesa zetu za mshahara.
Nadhani nyinyi hamna matatizo mengine ama hamna swala lingine ambalo mnataka mimi niweze kufanya improvement hapa ofisini zaidi ya madai yenu. Yaani nyinyi mmeridhika na kila kitu, ni madai tu mnayoyataka. Sasa natoa angalizo kwa yoyote ambaye amechelewa, afike ofisini kwangu aje anieleze ni kwa sababu gani amechelewa. Alafu itakapofika mara tatu, maanake hiyo kazi hakuna. Alafu kitu kingine, kabla sijamaliza hiki, nataka watu wachape kazi, chapa kazi mpaka migongo iume kama risasi na sio vinginevyo. Iwapo mtu atakuwa na swali lolote, anajua ofisi yangu bali ilipo, muda na wakati wowote anaweza kuja pale. Nimefunga kikao.